Hapa huyu Simba chama langu we 1-1.
Da bwana wewe, lakini tunashukuru kwa haya matokeo madogo tuliyopata japo sio haba. Tunashukuru mechi ilikuwa ngumu. Naona kila timu sasa hivi inatukamia kwa sababu sio wakubwa wetu. Lakini tunashukuru kwa haya matokeo madogo tuliyopata yataweza kutusogeza mbele. Kibaya tungepoteza kabisa.
1-1. Ilikuwaje kabla ya kusawazisha Dennis Kibu leo hii?
1-1. Labda nahisi labda ni chaguo la mwalimu tu, naona labda mpendelee, lakini naona kaingia akaweza kusawazisha vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Tunaangalia mechi zijazo.
Sasa gap la point ni kama linaongezeka na kesho mtani wako anacheza.
Hatujui mwenyewe ya kesho atakayomtokea, lolote inaweza kutokea. Sio ni mpira na ni kama mbio tunakimbizana. Kwa atakayewahi kufika ndo huyo hapo.
Kwamba mnamuombea mabaya.
Hapana, huu ni mchezo wa mpira, huwezi kumwombea mwenzio mabaya. Lolote linaweza kutokea akicheza vizuri.
Bana wana Simba njoo tuzungumze, mbona mnapita?
Shukrani sana, nashukuru.
Huyo mwana Simba una vibe.
Da. Ni hatari dadangu.
1-1. Mzizima da.
Ndo mpira ndo jinsi ulivyo kwa kweli, mpira lazima uwe na matokeo. Kwa hiyo tumepambana, ndio kiwango chao kilichofikia, tumepata matokeo moja moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu angalia tena mipango itakayokuja, tujue kwamba tutafanyaje, lakini wanatuumiza sana.
Kina nani?
Kiukweli timu yetu sasa iko vizuri. Tuongee tu ukweli, tusiwe wanafiki yani. Timu iko vizuri, wanatokea watu ambao hawaeleweki, viwango vishashuka, kama unamweka Boko kazi gani sasa?
Sio kama Azam iliwazidi kidogo maarifa.
Hapana, Azam wanatuzidi vipi maarifa? Wakati sisi tumecheza mpira kuliko hao. Ni mambo tu ya katika mambo yani makocha wanatuchanganya ujue pale. Yaani sasa tuongee ukweli, makocha sio wanatufelisha. Kama wanashindwa basi tuachie Simba yetu, sisi tufanye tukae naye tu.
Taweza ndugu yangu kocha Robertinho wa Brazil ameipeleka Viper hatua makundi ligi ya mabingwa.
Unajua kila kocha ana upepo wake. Umeelewa? Yeye ni kocha tukatae, lakini sasa upepo wake anatuchanganyia ratiba. Anatuchanganyia upepo wake ulivuma huko, lakini kwa Simba anatuvuruga. Unamwekaje nje fili? Wakina Jini Baleke hao wanaujua mpira afu unaingiza watu ambao haeleweki. Boko wa kazi gani? Boko kashachoka. Cha msingi
Matumaini ya ubingwa yapo.
bado tunapambana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, litakalotokea basi ndio hivyo.
Licha ya gepu. Kocha. Licha ya gepu ambalo
Gepu sio tatizo kwa sababu wenzetu bado wana michezo mingi, umeelewa? Lolote linaweza katokea baadaye. Ila sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu tupambane na sisi tushinde mechi zilizobakia, basi inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie tupite. Ndio hivyo.
bana, jipige kifua, sema mimi ni mwana Simba.
Bwana, na maumivu makali niache kidogo.
Pole pole. Mzee wangu njoo tuzungumze.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, habari?
Safi, mambo vipi?
Pole.
Shapoa.
Ndio mpira.
Ndo mpira.
Azam waliwazidi wapi leo hii mkiondoka na alama moja?
Mpira una maajabu wakati mwingine. Kwanza nina huzuni upande mmoja, lakini nina furaha upande mwingine. Simba wamecheza vizuri mno. Wamedominate mechi yoyote. Mechi yote wamedominate. Lakini isivyo mpira wakati mwingine mchezo unauamuliwa na bahati. Muda wote tumekesha golini kwao, lakini magoli hayaingii. Clear chance watu wanapiga, ndio mpira huo. Watu wanapiga wana nani, lakini nimeridhika kabisa na kiwango cha timu. Nimeridhika na kiwango, hata tungepoteza mchezo. Sababu muona goli limekuja jioni kabisa. Lakini hata tungepoteza huu mchezo, kwangu mimi nimeridhika kabisa na kiwango cha uchezaji wa timu. Wanaanza mwanzo mpaka mwisho wanafika, ila sasa goli halikuwa linaingia, goli haliingii. Kwa hiyo wakati mwingine mpira wa miguu tusitazame ile final third ya goli tu, unatazama je, timu imechezaje? Tumedominate mpira wote. Azam ni kama walikuwa hawapo uwanjani. Kila kitu tumefanya kwa usahihi, ila magoli hatukupata. Kwa hiyo na hapa sasa unapata jawabu, hata wanaomlaumu kocha wanakosea, kwa sababu mpira unachezwa, unauona pale kwenye final third hatufungi magoli, na kufunga magoli wakati mwingine huwa inaweza ikatokea, yani ni hakuna kocha anakufundisha jinsi ya kufunga mpira kwenye wavu. Kocha atakufundisha jinsi ya kuanza mpira katikati, mnacheza mfumo gani mpaka mtafika pale. Kufunga goli inabaki ni kipaji na akili kutoka kwa Mungu ya mchezaji.
Kwa hiyo hakuna kulaumiwa leo.
Lakini hata wachezaji wote ulioona walikuwa wanapiga kwenye, wanapata nafasi na wanapiga, lakini matokeo yake magoli yakawa hayaingii. Sasa ikifika namna hii unakuwa huna la kufanya tu, unamshukuru Mungu, unasema nimeridhika na kiwango cha mpira, maisha yanaendelea.
Bana, mnakubaliana kwamba mpira umechezwa licha ya Simba kuondoka na alama moja leo hii?
Kwa kweli tunashukuru Simba, kiwango chake cha leo ni kizuri na kikubwa, na kwa ujumla tunaridhika kama mashabiki na wanachama wa Simba.
Wale wachezaji wote jezi zao zimevuja jasho.
Huyu
Hakuna timu isiyofungwa.
Sawa sawa.
Simba, unajua Simba sio mara ya kwanza kufungwa wala haitokuwa timu ya mwisho kufungwa.
Wewe unapenda wanaokataa ili upate
Nafasi tumetengeneza, hatukuwa na bahati, hatuna lawama kwa yeyote. Tutaendelea kuiunga timu yetu kwa sababu tunaipenda. Asante.
Bana, jipigeni vifua mara tatu mseme sisi ni wana Simba.
Sisi ni wana Simba na tutabaki kuwa Simba.
Kwa hali yoyote.
Kwa hali yoyote iwe hakuna kurekebisha timu, watarekebisha mwisho wa msimu. Leo unarekebisha nini? Leo tutakwenda na timu hii, tutaiunga mkono timu hii, tutaunga mkono wachezaji hawa mpaka mwisho wa msimu ndio tutakapojua tunabadilisha nani. Kwa sasa hivi hatuwezi kubadilisha mtu. Wachezaji wetu ndio hawa. Wachezaji wetu ndio hawa. Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.